Mtazamaji wa Dream Media, mimi ni Flo Vitus. Leo hii nimetembelea katika mtaa wa Kabwe kuzungumza na kijana ambaye anatengeneza sendo za asili zinazofahamika kama makulubasi ambazo zinatengenezwa kupitia matairi ya magari. Kijana huyu anaeleza namna ambavyo anaendesha maisha yake kupitia utengenezaji wa sendo za asili, namna ambavyo imemsaidia kukidhi mahitaji yake sambamba na mahitaji ya familia, ili hali kuna uhaba wa ajira kwa mujibu wa mitazamo ya vijana wengi kwa siku za hivi karibuni. Twende tukamjue kijana ambaye anajihusisha na utengenezaji wa sendo za asili nchini Tanzania, mkoani Mbeya.
Mimi naitwa Josefu, fanya kazi ya makurubasi
Kazi ya makurubasi kwa kutumia matairi, labda brother Joseph, ulianza muda gani mpaka sasa hivi upo kazini?
kwa kutumia. Mimi kazi hii nilianza mwaka 2015.
Miaka 15, miaka 5 sasa, zaidi ya 5 hadi 10. Kwenye muda ambao upo kazini, ni kwa kiasi gani kazi ya makurubasi imekusaidia kuingiza kipato na kufanya labda usifanye shughuli nyingine zaidi ya hii kwa zaidi ya miaka 10?
Mimi kazi naona kama inanifaa, inaniingizia hela, japo ni kidogo sana.
Kidogo sana.
Nimeridhika nacho hicho hicho.
Jina lako la kazini ambalo unalitumia zaidi ni lipi la utani?
Yaani la utani alipo, ila tu wanapenda kufupisha jina langu.
Wa jina lako linatumikaje labda kwenye utani, wakidhihaki kazi yako labda vijana wenzako au kusifia kazi yako?
Wananiita Jose. Mimi wananiita ni mtaalamu tu, mtaalamu wa kuchuna kama navyofanya hivi, ndio wananiitaga hivyo.
Sawa sawa. Upatikanaji wa haya matairi na vifaa unavyotumia labda upoje?
Jose mchunaji. Au kwa kweli ni rahisi kuvipata, ila matairi ndio ngumu, kwa sababu inaonekana magari mengi saizi hayavai matairi ya uzi ambayo tunayatumia sisi, zinavaa tairi za waya. Kwa hiyo ndio inaleta ugumu sana. Ndio maana sisi hii kazi yetu ina changamoto ya matairi hayo.
Sawa sawa. Kutoka unaanza mwaka 2015 kazi ya utengenezaji wa makurubasi, umepiga mahesabu wateja wako ni watu wa rika gani?
Yaani mimi, yani wateja wangu mimi walio wengi ni wa umri wa mdogo mdogo mdogo, pia na wazee wapo wanakujaga, wananipa oda, natengeneza na wapa makurubasi, wananipa hela.
Tangu umeanza kazi, wangapi walikuja kwako kujifunza kufanya kazi kama unayofanya wewe? Na
Wengine walifanikiwa wakaondoka, Mungu akawanani akawachukua, kama wamepita, ila ni wengi.
ulianza kwa mtaji wa shilingi ngapi siku ya kwanza kabisa?
Hii kazi mimi wakati naanza nilikuwa sina hata hela. Nikakutana na watu ambao walianzisha hii kazi, wakawa wananifundisha kazi. Baada ya kujua na mimi kazi nikawa naifanya, nikaifanya na mimi nikawa fundi. Wale waliokuwa wananifuata mimi nikawa nawafundisha.
Sendo zako unazozitengeneza hapa unaziuza kwa shilingi ngapi kwa pea moja?
Hapa mimi kuna design nyingi sana. Kuna design moja tunaita aina ya ndala, inauzwa 3000. Kuna design nyingine inaitwa ya msuko, tunaita ya msuko, tunaiuza 5000.
Ya msuko onyeshaga kabisa hii hapa.
Hii hapa kama hii hapa.
Hii.
Hii hapa. Hii hapa tunaiuza 5000 hii. Kuna ndala haijagongwa bado, tunaiuza 3000. Yaani hapa bwana, changamoto ya hii hapa ni visu tu hivi hapa. Visu hivi bwana, sisi nitakiwa yani akili yote iwe hapa. Si unawaza vitu vingine. Ukiwa unawaza vitu vingine hapo unaumia sana. Ndio changamoto ya kazi yetu hapa.
Sawa sawa. Labda umepata nafasi ya kuzungumza na vijana kwa Watanzania, utawaambia nini?
Kazi ni nzuri.
Nawashauri kwa yule ambaye yuko tayari kujifunza aje jifunze.
Unawapokea vijana wakiwa wamekidhi vigezo gani?
Mimi yani kijana yeyote ambaye mwenye akili timamu tu unampokea, ambaye yuko tayari kufanya hii kazi. Awe na akili timamu, maanake hizi sitaki yani mtu ambaye akili yake haiko sawa. Hivi ni visu na vikali kweli. Kwa hiyo awe na akili timamu, aje mimi nampokea, namfundisha.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania?
Wasichague kazi tu, kazi yoyote ni kazi, wasichague kazi.
Sawa. Baada ya kumaliza mazungumzo na kijana ambaye anatengeneza sendo za asili kwa kutumia makurubasi, ameeleza jinsi alivyoanza na mwendelezo wake katika kazi ya utengenezaji wa sendo za asili kwa njia ya matairi ya gari, huku baadhi ya vijana wengi wamejifunza kutoka kwake sambamba na kazi ya utengenezaji wa sendo za asili kutoka hapa mtaani Kabwe, nyuma ya Blue House. Mimi ni Flowin Vitus, Dream Media.